Naam, ahlani wa sahlani wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji wa JAI Online TV. Ni matumaini yangu mzima kiafya popote pale unapotufuatilia. Nikwambie karibu sana katika kipindi hiki bora kabisa, kipindi cha Maliza Malaria ama Zero Malaria. Kipindi hiki tunakuletea mada mbalimbali zinazohusiana na malaria. Kama nikukumbusha, kipindi kilichopita tuliangalia vyandarua na tukafahamu vingi kuhusiana na vyandarua, lakini kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia kuhusiana na malaria. Nini malaria, aina za malaria na hali ya malaria kwa sasa ilivyo visiwani Zanzibar. Pia mtaalamu wetu atatueleza kuhusiana na takwimu. Siku ya leo nipo na mtaalamu wetu ambaye ni Salim Faki Salim. Yeye ni afisa mhamasishaji jamii programu ya kumaliza malaria Zanzibar. Lakini mimi kuendesha kipindi langu jina naitwa Masudi bin Ali, lakini nyuma ya kamera ni Nora Salum. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama alivyonitambulisha kwa majina, naitwa Salim Faki Salim, ni afisa mhamasishaji kutoka programu ya kumaliza malaria Zanzibar. Kwa hiyo nikianza kuelezea hali ya malaria, bado malaria ni changamoto na malaria ni ugonjwa ambao bado unatusumbua katika visiwa vya Zanzibar. Hivyo jitihada binafsi lakini pia jamii kiujumla zinahitajika katika kupambana na ugonjwa huu. Kwa hiyo nikianza kuelezea hali ilivyo mpaka wiki ya sita, maanisha wiki ya sita mwaka 2025, tuna karibu ya kesi 155 kwa upande wa Unguja, na wilaya ambayo inaongozwa kwa ugonjwa huu ni wilaya ya Magharibi B ambayo ina jumla ya visa vya malaria 75, lakini ikifuatiwa na wilaya ya Kaskazini A yenye jumla ya visa 47, lakini baada ya Kaskazini A kuna Mjini ambayo ina visa 34, na wilaya ambayo ina ugonjwa kwa kiasi kidogo wa malaria ni wilaya ya Kusini ambayo ilikuwa na visa 7 mpaka wiki ya sita. Kwa hiyo ukiangalia takwimu hii utaona kwamba ugonjwa wa malaria bado ni changamoto, malaria bado ni tatizo kwa upande wa Zanzibar. Lakini nikiendelea na kuifahamisha jamii maana ya malaria, tukizungumza malaria ni ugonjwa wa damu, ni ugonjwa wa damu ambao husababishwa na vimelea aina ya Plasmodium ambavyo husambazwa na mbu jike ambayo hutambulika kama Anopheles mosquito. Kwa hiyo Anopheles ni mbu ambaye ana dhamana ya kusambaza ugonjwa wa malaria, lakini ugonjwa huu kikawaida husababishwa, maana tujue hapa, maanake kitu cha kuzingatia ni hapa, ugonjwa wa malaria hausababishwi na mbu jike, lakini ugonjwa wa malaria husababishwa na vimelea vya malaria vinavyotambulika kama Plasmodium. Mbu ana kazi ya kusambaza tu hivi vimelea. Kwa hiyo ndo maana halisi ya ugonjwa wa malaria.
Na si kwamba mbu yeye ndo anahusika katika kueneza hayo malaria.
Mbu atahusika kwenye kueneza, maanake ni msambazaji, mwenezaji, lakini kuna vimelea ambavyo husababisha. Bado kuna akili za watu wanaosema kwamba malaria husababishwa na mbu. Sawa, kitaalam tunasema kwamba malaria husababishwa na vimelea, sawa, vya Plasmodium, lakini husambazwa na mbu jike. Kwa hiyo tukisema umdhibiti mbu, maana yake umzuie mbu, ina maana kwamba mbu ukishamzuia hata hakutakuwa na kiumbe mwingine ambaye atakuwa na uwezo wa kusambaza hivi vimelea. Na ndio maana tukawa tunadili na mbu, kwa sababu mbu ndo kiumbe ambaye ana jukumu la kusambaza hivi vimelea vya malaria.
Labda sasa tuangalie aina za malaria, labda zimegawika katika hali ngapi, kwa sababu katika jamii zetu watu wanaugua malaria lakini hajui mimi naugua katika aina gani ya malaria.
Aya, sawa, tukienda kitaalam, malaria ipo ya aina mbili. Kuna ile malaria isiyo kuwa kali na malaria kali. Nikizungumza malaria isiyokuwa kali ni ipi? Malaria isiyokuwa kali. Malaria isiyokuwa kali ni ile malaria ambayo mtu hupata zile dalili za awali. Manake hata zile athari zinakuwa ni athari ndogo ndogo, manake ni athari, tunaweza kusema athari nyepesi. Kupata zile dalili za awali, kwa mfano kuumwa na kichwa, tari maumivu ya viungo, kuhisi baridi, homa, Tayari uchovu, hizo ni miongoni mwa dalili za malaria isiyo kali. Kwa hiyo malaria kali ni ile malaria ambayo itakuonesha dalili za awali, ambazo dalili hizi wakati mwingine hata zikiamua kukufikia, manake una uwezo wa kudharau ukaona itakuwa ni uchovu tu. Jana nilienda sehemu fulani kurekodi, kufanya kazi kwa muda mrefu, manake nikapata uchovu tu wa mwili, kwa hiyo huu ni uchovu. Kwa hiyo ile tunaita malaria isiyokuwa kali. Tayari. Lakini kuna malaria kali. Malaria kali ni ipi? Malaria kali ni ile malaria ambayo huja baada ya kudharau hizi dalili za awali. Kwa mfano, uliumwa na kichwa, sasa maumivu ya viungo, kuhisi baridi, lakini ukasema hivi itakuwa ni maswala tu ya kawaida, hizi ni changamoto tu za kawaida, ni changamoto za kazi, ni uchovu tu. Kwa hiyo ukaamua kudharau, manake kutokwenda kituo cha afya kwa ajili ya kuchunguzwa, manake ile hubadilika, manake wale wadudu ambao waliingia, vimelea ambao viliingia ndani ya mwili wako, basi vile pia huzaliana, hupevuka na mwisho wa siku husababisha hiyo malaria kali.
Labda dalili za mwanzoni.
Dalili za mwanzoni za ugonjwa wa malaria, cha kwanza ni homa, kuhisi homa, sawa, ambao ni changamoto kwa sababu juzi kuna swali niliulizwa, nilipigiwa simu, niliulizwa mbona mimi nimehisi homa lakini nilienda kituo cha afya lakini nikajua malaria, nikamwambia daktari anipime, lakini daktari baada ya kunipima akaniambia sina malaria wakati mimi nina homa. Jamani, dalili moja ya ugonjwa wa malaria ni homa, lakini tutambue kwamba si kila homa ni dalili ya malaria. Sawa, eh? Kwa hiyo dalili moja ni malaria za awali, lakini kuna kuumwa na kichwa, maumivu ya viungo kwenye hizi joint hizi viungo hivi vinauma, sawa? Lakini wakati mwingine ni uchovu wa mwili mzima, sawa, eh? Wakati mwingine uchovu wa mwili hujitokeza, lakini hata watu wengine ni tunasema ni nini wanaita ile kizunguzungu, sawa, eh? Dizziness wanaita kizunguzungu, kuhisi kizunguzungu. Wakati mwingine hizi miongoni mwa dalili za awali za ugonjwa wa malaria.
Na sababu kuu za malaria ni mbu ama kuna kingine ambacho kiachana na mbu labda?
Unajua mbu kama nilivyozungumza ni msambazaji, kwa hiyo na ndio maana tuna unit hapa entomology, maanake tumzuie huyu msambazaji. Unapomzuia mbu, maanake kuna vitu nielezee, kuna vitu vitatu ambavyo vinasababisha uwepo wa malaria. Ya kwanza ni huyu mbu, ya pili kimelea, cha tatu ni mgonjwa. Kwa hiyo mmoja hapa akizuiliwa, hapa mmoja tukimzuia, maanake malaria haitaweza kuwepo kwenye kisiwa chetu au Zanzibar yetu. Yaani tukiamua kumzuia mbu, maanake mbu nini, vimelea havitasambazwa. Tukiamua kumzuia mgonjwa, maanake hakuna mbu, mbu hataweza kuwa na sehemu ya kupata vimelea. Tukiamua kumzuia kimelea, maanake mbu sasa hatakuwa na kitu cha kusambaza kaweza kusababisha malaria.
Kwa maana mtazamaji wetu anajiuliza, hivi vimelea mbu anavichukua wapi kwa huyu mgonjwa ambaye tayari ameshaathirika na malaria ama vipi?
Haya, ilivyo ni kwamba visa, nieleze tu kwamba visa vya malaria vimegawika. Visa vya malaria vimegawika katika aina mbili. Kuna vile visa vya ndani na kuna vile visa vya kuja. Manake kuna vile visa vya ndani kitaalamu tunaita local case of malaria, lakini vile visa vya kuja tunaita imported. Sasa kwa upande wa visa vya ndani, manake mara nyingi husababishwa na uwepo wa vimelea kwenye maeneo. Manake kuna maeneo tunasema mazingira wezeshi ya ugonjwa wa malaria. Nini mazingira wezeshi? Ni yale mazingira yote ambayo yana uwezo wa kumsaidia mbu kuweza kuendeleza kizazi chake. Kwa mfano, ukiamua kuweka maji bila ya kuyafunika, mbu wa malaria akija ataweza kutaga kwenye yale maji. Baada ya kutaga, manake kutakuwa na ongezeko la mbu wa malaria, ambalo ongezeko hili litasababisha uwepo au uongezekaji wa ugonjwa wa malaria. Lakini pia kuna hivi visa vya kuja, tuzungumzie hivi visa vya kuja, imported case, ambavyo kwa mfano mtu katoka Bukoba au katoka maeneo yoyote ambayo yana maambukizi ya ugonjwa wa malaria. Baada ya kufika Zanzibar, huyu mtu labda kakaa sehemu fulani kwenye shehia fulani ambao kulikuwa na mbu wa malaria, mbu wa malaria akamtafuna huyu jamaa.
Baada ya kumtafuna mbu yule, alipokuja kumtafuna, manake akaweza kufyonza, kuchukua damu ndani ya damu yake. Kwa vile jamaa akatoka kwenye sehemu za maambukizi na alikuwa tayari ashapata maambukizi, manake mbu huyu atachukua vimelea. Baada ya kuvichukua vimelea moja kwa moja, akiamua kwenda kumtafuna mbu, akiamua kwenda kumtafuna mtu ambaye hana vimelea vya malaria, basi humuingizia vimelea hivyo. Baada ya kumuingizia vimelea hivyo, vimelea vile moja kwa moja huelekea kwenye ini. Ndo ficho la vimelea vya ugonjwa wa malaria. Kila kiumbe ndani ya mwili kina, yani kila ugonjwa una ficho lake, yani vile vimelea vyake. Kwa ugonjwa wa malaria, ficho la vimelea vya ugonjwa wa malaria ni kwenye ini. Kwa hiyo hukimbia kwenye ini moja kwa moja kwenda kupata usalama, lakini pia huko ndiko sehemu ambako vimelea hivi hupevuka. Baada ya kupevuka siku 2-3, basi mtu huyu mpaka 7 huanza dalili, lakini dalili hutegemea na kinga. Kwa hiyo hapa tutaona kwamba kumbe sababu kubwa ya ugonjwa wa malaria ni mbu, sawa? Ni mbu. Lakini pia mbu huyu, kwa nini upate ugonjwa wa malaria? Ni kutokana na kukiuka mikakati ya kumaliza malaria. Tuna mikakati yetu ambako tutaelezea baadaye mikakati ya kuepuka au kumaliza ugonjwa wa malaria.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.